TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mjue hili TV Al Haajar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Tunaendelea na kipindi chetu Iqra na Pambazuko Jema kwenye Al Haajar TV. Tulizungumzia katika kipindi kilichopita umuhimu wa sisi wazazi kuwa mfano mzuri kwa watoto wetu, kwa kuwa sisi tunasoma ndani ya nyumba au tunasoma pamoja na wao, hata kama ni muda mchache tuweke katika majumba yetu. Kama wazazi tuwe tunakaa na watoto, tunasoma na wao, tunajadiliana baadhi ya mambo ambayo tunayafikia katika kuyasoma, ili tubadilishe zile ada au mazoea ya kwamba majumba yetu kuna kila mambo ya upuzi, lakini mambo ya kheri ni wachache katika majumba yetu wanaotumia wakati wakiwa majumbani katika mambo ambayo ni manufaa kwa watoto wao na wao wenyewe binafsi, kwa sababu kusoma ni masala hayafungamani na umri wa mtu, bali kusoma ni jambo ambalo latakikana liwe kwa kila mmoja wetu, lakini wazazi ni lazima wawe mfano mzuri kwa watoto wao, kwa kuwa wao wawe na jitihada za kufanya watoto wao wapende kusoma. Sasa jambo ambalo ni muhimu sana ni kwamba wewe mzazi uwe ni uswa hasana, uwe ni kiigizo chema katika kule kusoma, kupenda kusoma. Sasa na kubadilisha yale mazoea ndani ya majumba, sababu ukija wewe kama mzazi na hii fikra, kama ni baba au ni mama au ni mtoto amekuja na hii fikra ambayo ni fikra ya kuleta mabadiliko ndani ya majumba yetu, kwamba badala ya kwamba sisi saa zote tuwe tuangalia mipira, tuangalia mambo ya upuzi, musalsalati ambazo hazina maana, zingine hata lugha zenyewe hatuzielewi, tuko katika takhmini kwamba huyu pangine akusudia hivi au kusudia lile, wakati tungesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, tungesoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, tungesoma tauhid, tungesoma fiqhi ya ibada, tungesoma sira yake salawatullahi wasalamu alayhi, tungesoma visa vya masahaba wake namna walivyofanya tadhhiya, ya walivyojitolea katika kunusuru hii dini, tungesoma maarifa ya yoyote mengine, kama ni maarifa ya kilugha, maarifa aina yoyote, maarifa ya iktisadi, mambo ya uchumi, mambo ya mabadiliko yanataka kufaradhiwa katika ulimwengu kwa nguvu. Haya yote yanahitaji kusoma, na kila tunaposoma ndipo tunapoweza kujibadilisha na kubadilika, kwa sababu mwanadamu anaposoma anaelewa mambo mengi, unaongeza idadi ya tafkira katika akili zako. Yule mwandishi kama tulivyoshiria nyuma kwamba huwa amesoma vitabu vingi. Kwa kusoma vile vitabu vingi ndio akaja akaandika kile kitabu. Wewe leo umeletewa akili za watu kadha wa kadha pahali pamoja. Sasa unaposoma akili za watu wale, ni unapanua mawazo yako wewe. Kwa hivyo nataka uwe na tabia na desturi ya kujinasua na mazoea yale ambayo yalikuwa tumezoea sisi tukiingia majumbani baina al-maghribi na isha, muhimu tunaoangalia ni masala pengine ya Ya kuangalia habari, baada ya habari ni vipindi. Kwa nini tusibadilike? Kwa sababu tukitaka matokeo mazuri katika maisha yetu na kubadilisha ule mujtamaa wetu, lazima kwanza tubadilike katika hili. Lazima tuwe ni watu wenye kusoma. Tukisoma tutakuwa ni watu hakika wa kuleta mabadiliko katika mujtamaa wetu, wala hatutokuwa ni watu wenye kukosa thamani tukawa tunanunuliwa kwa pence, kwa sababu watu kufikia maslahi yao na malengo yao, sisi tukawa ni watu hatuna thamani mbele za watu. Ukisoma utakuwa na thamani, ukisoma utaheshimiwa, ukisoma utaheshimu, ukisoma utajua yale ya kuyafanya katika mujtamai wetu. Sasa ili kulihuisha jambo kama hili, yataka tuje na mbinu tofauti tofauti zenye kujenga akili za watu kurudi katika ile mipaka ya sharia na kuangalia wale waliotangulia walichangia vipi katika sisi kuboresha masala ya taalimu katika mujtamaa wetu. Kwa hivyo yatakikana kila mmoja wetu afikirie tutafanyaje ili tuhakikishe kwamba sisi mujtamai wetu umekuwa ni mujtamai wa kusoma, wa kuhuisha iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Vipi tutahuisha amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mujtamai wetu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, na usisahau kusubscribe Al Haajar TV katika Pambazuko Jema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu.